Naam, shukran Ochanda. Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua ametangaza mpango wa kufanya kikao na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Meru kufuatia majaribio ya kumng'atua mamlakani ya gavana Kawira Mwangaza kwa mara ya pili. Akizungumza katika kaunti ya Embu, Gachagua aliandamana na viongozi wengine, amesema kuwa hajachoka kutafuta mapatano baina ya viongozi wa kaunti hiyo. Pia alitumia fursa hiyo kuomba magavana na wawakilishi wadi kufanya kazi kwa pamoja ili kuleta maendeleo, huku akipigia debe sera za serikali ya Kenya Kwanza. Ken Gachuhi na taarifa zaidi.
Kwa mara ya tatu, naibu rais Rigathi Gachagua atafanya kikao na viongozi wa kaunti ya Meru ili kuwapatanisha kufuatia jaribio la pili la kumng'atua mamlakani gavana Kawira Mwangaza.
Hata pale Meru kumekuwa na matatizo, imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja tena, wakasosana tena, tukasema wang'ang'ane tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena. Hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration.
Gachagua amezungumza haya alipohudhuria misa katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Anthony, kaunti jirani ya Embu, siku chache baada ya seneti kubadilisha uamuzi wa bunge la kaunti ya Meru iliyomng'atua Mwangaza. Gachagua sasa akionekana kuchukua nafasi ya mpatanishi kati ya viongozi wa kisiasa katika kaunti mbalimbali na haswa maeneo ambayo yalipigia kura kwa wingi kambi ya Kenya Kwanza.
Pale katika Kericho ambaye ni backyard yetu pia, governor, deputy walikuwa nasosana, nikawaketisha na MCA pale, iko amani, maendeleo inaendelea. Hapa Kiambu, governor, MCAs, wabunge walikuwa nasosana, nimewaketisha, tumesikizana, tumepata amani. Kwa hivyo mimi nataka viongozi wa Embu, tafadhali msitake nimuite kuunganisha nyinyi, mkuje mambo ya maendeleo peke yake.
Embu lazima isimame. Hakuna vita utasikia ikiwa imetoka hapa Embu County. Najua kunaweza kuwa na watu hapa ambao wangetaka kuweka fitina fitina kidogo, lakini lazima tushikane kama viongozi wa Embu County, yale ambayo inayofanyika huko Meru na kaunti zingine isije ikafanyika hapa.
Gachagua alisisitiza kuwa serikali imepiga hatua mbele katika kurejesha hadhi ya wakulima wa kahawa nchini, bei ya mazao ikiendelea kuwa bora.
Shida yetu tu watupatie haki yetu. Kahawa wanauza bei iko juu sana ng'ambo, wanatupatia pesa kidogo. Tunawaambia hii faida iko katikati, tugawe na mkulima.
They try to intimidate you, umekataa. Najua amekutafuta wakunyamazisha na hapa umewambia ninarega.
Gachagua alitumia fursa hii kupigia debe sera tofauti za serikali, ikiwemo kutumia mabalozi kutafuta soko ya mazao nchi za nje, vita dhidi ya pombe haramu pamoja na kupunguza bei ya mbolea. Ken Gachuhi, KTN News.
Na mtazamaji, Rais William Ruto siku ya Jumatatu hapo kesho ataongoza hafla ya